Nyinyi hata mkilala chini haina shida, mtajipanga tena mtanunua. Ila kauzeni vitu nileteni 700,000 hapa.
Yaani hapo bado sijaelewa mjumbe. Genge nimefungua msingi wa 100,000. Kesi nije kufungua na 700,000. Kwa hiyo niuze vitu vya ndani nije nifungue kesi. Si bora hivyo vitu vya ndani niuze nifungue duka kabisa kuliko nije nifungue kesi kwa 700,000 niuze vitu vya ndani.
Hiyo ni kesi ya udhalilishaji. Usikubali, kauze vitu vyote, lete pesa hapa nikufanyie kazi.
Kwa mjumbe wa aina gani wewe? Yaani baada usaidie wananchi wako wanaleta kesi kwako, wewe ndio unakandamiza, unanikandamiza tena. Maana wewe ni ukandamizaji. Yaani uze vitu vya ndani nilale chini na mume wangu, nije kufungua kesi. Wakati mimi nimeleta kesi yangu hapo unisaidie, wewe tena unazidi kunikandamiza. Kama vipi basi bwana? Na hiyo kesi tutamaliza wenyewe. Baki na ujumbe wako. Ujumbe wa hofu kabisa.
Mimi nataka kuwasaidia, mimi ndio mjumbe, lazima nilete defender hapa, nilete defender 3, 4, 5, watu wakamatwe. Basi nenda tu.
Jumbe Mbea.
Karibu sana bwana.
Shafika mjumbe. Ile bwana mjumbe kubwa lilonileta hapa. Nina shida kubwa sana. Umeona? Yaani mpaka imenizulia sitofahamu kichwani. Umeona? Nina takriban siku ya 4. Mke wangu nyumbani hayupo.
Alhamdulillah. Hiyo kesi tayari. Mke wako hayupo, kaenda wapi?
Sasa mjumbe, ukishaniuliza kaenda wapi, ningekuwa najua alipoenda nisingeweza kuja kuulizia hapa kwako.
Sasa hapo wewe sasa ndo sasa hapa ninapata picha. Unajua sasa hivi mtaani kwetu hapa kuna chinja chinja wameingia. Huyo mkeo atakuwa kashatekwa, kashaenda kuchinjwa. Kwa hiyo hapo mimi naweza kukusaidia. La kwanza kabisa inabidi ufungue kesi. Kufungua kesi shilingi 500,000 ya Kitanzania. Natoa daftari langu hapo, ufungue kesi 500,000 ya Tanzania. Mimi nitatafuta wagambo, watapita mtaa kila mtaa, chochoro kila chochoro, mpaka mwili wa mke wako utapatikana.
Sasa mjumbe, hapo utakuwa umenisaidia au unazidi kunikomoa?
Yaani nimekusaidia sana kwa sababu si unatafuta mwili wa mke wako au mke wako.
Yaani mjumbe, ndio maana kila siku watu wanazidi kukuponda, kila siku wanakuzungumzia vibaya. Mimi nimeleta kesi ya kupotelewa na mke wangu, wewe unakuja eti hapo hapo unaniambia nitoe 500,000 ndio uende ukanitafutie mke wangu, sijui nitafutie mwili. Bwana mjumbe, sikia, wewe kama utaweza kunisaidia, nisaidie kutafuta taarifa za kupatikana kwa mke wangu. Imeshindikana. Basi mjumbe, niruhusu tu, nitajua mwenyewe mimi mwanamke wangu naenda kumtafutia wapi, nitampatia wapi. Maana nishachoshwa na maneno yako.
Sikiliza, hiyo kesi ushafikisha hapa, huwezi kuitafuta mwenyewe. Mimi lazima nitafute wagambo waanze kumtafuta. Siwezi kuwa wagambo kaya bure. Kila mgambo inabidi nimpe shilingi 500, wewe inabidi utoe 500,000.
Mjumbe, unanisaidia kutafuta mke wangu, nisaidie.
Nitakusaidia, ila katafute advance 250,000 tuweze kuifanya kazi, kwa sababu lazima ni kodi ndege, lazima ni kodi helikopta zipae juu kwa ajili tuangalie chini, labda kafichwa au kafungwa. Si unaelewa vizuri? Zote inahitajika pesa ulipe.
Wewe tunapoendelea nitakutolea maneno machafu, mwisho wa siku nitaonekana mimi sifai katika mtaa.
Afu wananchi wa baili
Wewe tulia, mimi nitajua mwenyewe mke wangu mimi nampata vipi.
Huyo kashachinjwa.
Acha njaa hizo.
Kashachinjwa, katekwa huyo. Wewe vipi? Benda nikusaidie. Lazima nikodi ndege, lazima nikodi helikopta juu. We atafute huyo mtu kokote alipo, nikodi wagambo, polisi, wanajeshi wote wamtafute bure hao. Nenda zako huko.
Mke wangu, mbona unaonekana uko sawa? Unasumbuliwa na nini?
Wewe acha tu.
Kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Unajua toka jana ile tukio lililopita pale saluni kwa wale wadada, jinsi walivyonizalilisha, siko sawa kabisa. Kwa nimekaa nimefikiria, nikaona niende kwa mjumbe
Uende kwa mjumbe? Ukafanya nini kwa mjumbe?
Yaani sio niende, nimeshaenda kwa mjumbe.
Wewe umeenda kwa mjumbe? Sasa mke wangu, unaendaje kwa mjumbe pasipo kunishirikisha? Ulipaswa kwanza wewe uzungumze na mimi ndio usikie na kwambieje uende au la usiende. Haya, baada ya kwenda umeambiwa nini?
Nimeenda kwa mjumbe. Nilipofika nikamwelezea kila kitu mjumbe kilichotokea pale saluni. Lakini cha ajabu alichonijibu mjumbe. Mume wangu mjumbe atulia.
Kakujibu nini?
Kwanza akaniuliza, wewe lile genge lako umefungua, ulivyofungua yani msingi umefungua kwa msingi wa bei gani? Nikamwambia ile genge nilianza kwa msingi wa 100,000. Ah, 100,000 ndogo. Sasa sikiliza. Wewe nipe msingi wa pale gengeni kwako, uza na vitu vya ndani. Uza vitu vya ndani vyote. Hata ukilala chini na mume wako sawa, wewe uza vitu vya ndani niletee mimi 700,000. Hey, nifungue kesi yako. Hiyo kesi imeisha. Hivyo unamuelewa mume wangu? Yaani niuze vitu vya ndani vyote na msingi wa genge nimpelekee yeye 700,000.
Ndio atatue kesi.
Ndio atatue kesi.
Mke wangu, mimi nadhani mjumbe sio mgeni kwako. Mjumbe unamtambua vizuri tu. Hili swala ukupaswa kwenda kule. Tulipaswa tuzungumze tujue tunalimaliza vipi. Alafu haya mambo yalikuwa kuzungumza mimi na wewe tukayamaliza hapa hapa, mke wangu. Yule dada mimi sina mahusiano naye. Natamani sana ufikie hatua yani utambue kile ninachokizungumza. Yaani natamani ifikie hatua utambue kile ninachokizungumza. Sikutanii, namaanisha kiukweli. Yaani sina mahusiano na yule mdada. Mimi nilimsaidia tu.
Unajua nashindwa kuamini kutokana na majibu anayonipa yule dada. Yaani ananipa majibu ya hovyo. Sio yeye tu, mpaka dada yake. Kwa hiyo nakuwa na wasiwasi, nashindwa kuamini mume wangu.
Ni kweli hata ningekuwa mimi haya yote yangetokea, lakini chunguza tu vizuri, wala usipaniki na usiwe mtu wa kuchukulia juu juu. Mimi naamini ukweli utakuja kujua. Sijafikiria kuzungumza naye chochote juu ya mahusiano. Sijafikiria chochote kuzungumza naye juu ya mahusiano.
Basi sawa mume wangu. Nitajaribu kuamini, nimekuelewa. Wala usijali.
Sawa, kuna chochote wenda huko ndani?
Kwani hujala huko ulikotoka?
Sijabahatika kupata chochote.
Bado kidogo.
Kila siku bado kidogo, bado kidogo. Unasubiri nini kwani cha muhimu unachokiona mpaka kinakuchelewesha?
Mambo tu yamenizidiana.
Basi ndio maana nakwambia hayo mambo unayoona ni yapunguze, uniambie mimi. Hutaki kuniambia. Ukija kila siku kama hivyo unakuwa mnyonge.
Wapenda nao hao. Yaani katika watu ambao mmependezana katika huu mtaa, yani nyinyi ndio namba moja. Yani mnaendana kweli kweli. Yaani mimi ndo mjumbe wa huu mtaa. Mimi ndo nakulindeni. Yaani hapa hakuna mtu wote atakuja kufanya ni fujo. Mimi nipo.
Unajua mjumbe alikuwa anakuchukia hadi afikia hatua anakupenda sasa.
Aswa, na ndio maana mimi nilivyokuona bwana mbabe mbabe, nikaona kabisa nije kukupa mchongo wa pesa.
Yeah.
Sinaelewa vizuri eh? Sasa hapa kuna bonge la dili.
Nipe dili.
Kuna mwananchi mmoja ananisumbua sana kulipa shilingi 2000 ya ulinzi.
Yeah.
Sasa nataka uende ukamuibie usiku wa leo.
Nikamwibie.
Uende ukakate wavu wake wa dirisha, uchukue simu, waleti, kila kitu kinachofaa kupita kwenye dirisha kile. Ukombe, nitakulipa posho shilingi 500.
Yaani hapo ndio ulipoua yani.
Safi.
Yaani 500,000 500
500 Nyingi eh?
Yaani nyingi sana mjumbe. Uhakika
Wewe thubutu. Una mjumbe?
Mjumbe mimi kuja kumchunguza, kuja kupata, yaani kuja kugundua kadata huyu. Nakwambia hivi. Oh, sikia, hilo dili wewe alifanya. Mimi na wewe.
Aya! Katika vijana ambao mimi nawapenda, yaani wewe mimi nakupenda. Umeona? Yaani shilingi 500, hela nyingi sana. Usiwe na wasiwasi. Wewe shilingi 500, uendi saluni wewe?
Hainitoshi kwanza.
Ana nisikilize mimi, tunakubaliana hilo dili. Nisikilize mimi. Wewe nisikilize mimi. Nimekupenda. 500 usiwaze.
Au sio? Mimi sina wanaume, mimi nitaongea naye. Haina shida. Yaani nilikuwa namchukia na yaani kwa mambo yake hadi nafikia hatua nampenda yani. Yaani hadi nampenda bure yani.
Sasa ndugu yangu nashukuru kwa ukuta. Unajua natoka huko nilikuwa naomba nikukute wewe hapa nisije nikamkuta shemeji. Umeona? Yaani nilikuwa na shida kubwa sana na wewe. Ndugu yangu. Unajua nyumbani kwangu imezua tafarani kubwa sana. Mke wangu ana siku takriban ya 4 nyumbani hayupo, alafu sijui hata alipoenda wapi, sina taarifa yoyote.
Wewe usinitanie.
Cha kushangaza nikatoka hapa nikasema niende kwa mjumbe nikamfikishie taarifa hizi. Nilichokienda kukikuta kwa mjumbe, Mungu mwenyewe anajua. Yaani mjumbe namuelezea matatizo yangu kuhusiana na mke wangu kama kapata taarifa yoyote hapa mtaani. Ananiambia nimpe takriban kiasi cha shilingi 500,000 ndio aweze kunisaidia kumtafuta mke wangu.
Sio kwamba nakucheka, ila nafurahi tu kusikia maneno ya mjumbe. Unajua mjumbe bwana, mimi ananishangaza. Na hicho kiasi alichokwambia, yaani swala hilo alipishani kabisa na la mke wangu. Unajua mke wangu naye amekuwa kidogo na mambo mambo hapa kati yamemtokea baina mimi na yeye. Sasa kaamua kwenda kwa mjumbe kuelezea matatizo yaliyopatikana hivi karibuni. Lakini cha ajabu mjumbe anaomba 700,000 ndipo kesi ya mke wangu iweze kusoviwa. Sasa na tafakari na hili la kwako nini kijumuisha nini, ndipo sipati majibu juu ya huyu mjumbe. Kwa hiyo una wazo gani mpaka sasa?
Sasa kwanza bwana Lavalava, ulivyomuuliza alikwambia 700,000 ya kazi gani?
Hivi kwa akili ya mjumbe unavyofikiria, jambo lolote analolianzisha anakosa sababu yule? Kwa hiyo hata ukijaribu kudadafua unavyojua wewe, hutokosa majibu kutoka kwake, na zaidi atakuwa kipumbavu tu kama tunavyojua.
Mimi wazo nililokuwa nalo, yaani hapa ndo nimemaliza kabisa. Nilikuwa naanza mimi tu nitoke niende kwao nikamwangalie, kwa sababu nimewapigia simu wameniambia hayupo. Ila kutokana na zile figisu figisu alizozifanya mke wangu kutaka kuondoka muda mrefu kutokana na mambo aliyofanywa na mjumbe, najua huenda kaenda alafu akamwambia huko, akaenda kuambia kwa asiseme kama yeye kaenda kule. Sasa nataka nitoke hapa niende nikamwangalie kule kule, sababu mjumbe kanambia anataka ndege. Umeona, apate ndege ndio aenda kamtafute mke wangu. Sasa nikajiuliza mke wangu kamuona kaenda Argentina. Umeona? Ila haina shida ndugu yangu. Kama wewe yani hizi taarifa nilizokuletea hizi, ukipata nani yote dolozi zote utaniletea. Utajua nafanyaje. Ila acha kwanza nikaendelee kupambana ndugu yangu. Ila nimefeli.
Mimi ninachofikiria kwa haraka haraka, tujipe muda na wewe jaribu kupita huku na kule, na mimi nijaribu kukaa na mke wangu tuzungumze, tujaribu kufikiria wani njia gani tutatumia ili mkeo apatikane. Pengine tu mmepishana kauli kidogo, kaamua kutulia sehemu.
Basi sawa, akija shemeji utamsalimia.
Poa, tupo bwana.
Ah, na utamuelezea basi na hizi shida hizi. Unajua wanawake huenda naye akakamfikishia hizi habari hizi.
Haina shida, limeisha.
Ah, poa basi.
Siku ya leo hata iendi jamani.
Afu wewe, mbona na mchezo wa watu ulipo?
Yule kashaanza. Utapewa mama, tulia.
Saa ngapi? Juzi umekazana ni majina matatu, majina matatu mpaka sasa hela hujalipa.
Yes, nimesema nitakupa. Muda bado saa hizi na kwanza saa 6.
Toa hela ya watu.
Haya mama, nitakupa. Unakuja kukazia. Sasa niwe ndo kijumbe.
Kijumbe wakati mimi nasumbuliwa.
Yaani unanifurahisha eti toa hela ya watu.
Unacheka.
Sasa hizi
Salama.
Salama.
Beti, samani na mazungumzo na wewe.
Nenda.
Tokea siku ya kwanza nilipokuona ni siku ya jana, moyo wangu kabisa yani ulipumbazika kabisa kidogo. Beti, nakuomba, nakupenda. Haya mazungumzo hayatoki kwenye ulimi tu, bali yanatoka katika moyo wangu moja kwa moja.
Nakuomba. Please.
Hivi wewe. Niambie mara ngapi? Hujui kuelewa? Ha? Umesoma shule gani wewe? Ambayo mtu kila mara, yani nikwambie kitu gani? Au ni pale nilipokuambia uzani na kutania ama? Hmm? Ulizani na kutania?
Beti. Hata kama ukipasua moyo wangu ukiuangalia, nahisi unaweza kuona kitu.
Nishakwambia usinifuatilie. Kaa mbali na mimi.
Afadhali nimekukuta njiani mtoto mzuri, nilikuwa nakutafuta, nilikuwa natafutia chansi ya kuonana na wewe. Kwanza mimi nakushangaa mtoto mzuri kama wewe, unawezaje kuwa na muuni yule mvuta bangi, mwizi mkubwa yule, achana naye. Unahitajika kuwa na watu wenye majina yetu kama sisi, watu wa serikali, wajumbe wa serikali. Mimi ndo mjumbe wa umta. Hakuna mtu yoyote ataongea kitu kwangu. Yule achana naye, kuwa na mtu kama mimi. Au unasemaje?
Sawa, mimi nitaachana naye.
Kibwelele.